Mtazamaji FGA TV, karibu tena ndani ya TV yako pendwa. Mimi ni Kiepa Benedicto, nimerudi tena hapa kuzungumza na wewe, na kubwa kuliko tutaangazia juu ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara raundi ya 8, na hasa hasa ni mchezo kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri Dodoma siku ya Februari 2. Hapo nyasi zitawaka moto kupisha mchezo huo mkali. Lakini nipo hapa na mchambuzi wangu Mwalimu Wasenga ambaye tutapitia katika matukio kadhaa kuelekea katika mchezo huo, tukitoa tathmini kujua nini ambacho kinaweza kutokea na hali ya timu hizo katika michezo kadhaa iliyopita kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Yes, kwanza kabisa tuanze kwa Mwalimu Asenga. Kwanza unajisikiaje mwalimu?
Niko salama, namshukuru Mungu tumeamka salama. Kwa neema zake tuko poa kabisa na mambo yanaenda salama.
Yes, ukitoa jicho lako kwa ufupi kidogo, ligi ya wanawake Tanzania bara msimu huu 2023 2024 unaiona imechangamka kiasi gani?
Ligi ya wanawake msimu huu 23 24 kiukweli imekuwa na mvuto, lakini pamoja na kuwa na mvuto imekuwa na changamoto kutokana na timu nyingi zimejiwekeza. Ukiangalia Yanga, ukiangalia Simba Queens, lakini pia tunaye JKT, lakini pia Fountain Gate Princess, lakini tuna timu ambazo ni maingizo mapya kwenye ligi kuu soka la wanawake kama Bunda Queens ambao wamekuwa ni surprise package katika ligi kuu ya wanawake msimu huu, ambao wamekuwa na matokeo mazuri kidogo wakileta changamoto kwa timu kubwa. Kwa hiyo ligi kimsingi ushindani umeongezeka. Ushindani ukiongezeka ina maana inatusaidia sisi kutambua vipaji vilivyo bora na kuona wapi tunaweza kuwekeza zaidi na kupata ligi bora ya wanawake inayovutia.
Okay, sawa. Sasa tuanze hapa kwenye mchezo ambao tunakuja kutizama kwa mapana yake kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens ambao utapigwa Februari 2 katika dimba la Jamhuri Dodoma. Kwanza kwa ujumla wake, ukiwa kama mchambuzi, ukiwa ambaye mdau wa soka, unafahamu kidogo vizuri ligi ya wanawake Tanzania bara, unatizamia kwa ujumla wake kuwa ni mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili?
Mchezo wa Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens ni mchezo ambao hautakuwa mrahisi, ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Ukizingatia timu zote mwaka jana zimemaliza top 4. Simba alishika nafasi ya pili, lakini Fountain Gate Princess alishika nafasi ya nne, kwa hiyo ya tatu. Kwa hiyo kimsingi sio timu ambazo unaweza kubeza au mechi inayozikutanisha timu hizi mbili, unaweza kusema mechi ya masiara. Kimsingi ni mechi ngumu, na mechi ngumu ikichagizwa na kila timu inahitaji matokeo kutokana na tulipofika. Tunaingia katika raundi ya 8, lakini ukiangalia Simba amekuwa bora zaidi ya Fountain Gate Princess. Fountain Gate Princess bado anajitafuta, kwa hiyo sitegemei kama atakubali kuja kinyonge tena Fountain Gate. Kwa hiyo nategemea tupate mechi moja yenye ushindani iliyojaa ubunifu na mbinu za walimu.
Okay, sawa. Sasa wakati unazungumza kwamba juu ya namna ambavyo mchezo utakuwa mgumu kidogo, kwangu nafikiria niliona baada ya kupita katika michezo kadhaa ya nyuma na nikiangalia namba naona kama Simba Queens wana namba kubwa sana. Hili linaenda kuwa na madhara kiasi gani kwa Fountain Gate Princess, hasa tukianza kuzizungumza namba za timu zote mbili?
Kwa upande wa namba naona Simba anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 16 baada ya kucheza michezo 6. Ina maana katika michezo yote 6 amesuluhu mchezo mmoja na kushinda michezo yote 5. Lakini hiyo michezo yote 5 aliyoshinda, ameshinda juu ya magoli 3. Simba katika mechi 6 ameshinda magoli 23 na ameruhusu magoli 5. Ina maana kwa uwiano Simba Queens wanafunga kila goli moja baada ya dakika 24. Lakini Fountain Gate Princess yuko nafasi ya 5 akiwa na alama 8 baada ya kucheza mechi 6. Na amefunga goli 8 lakini pia amefungwa goli 8. Inamaanisha Fountain Gate Princess anafunga kila goli moja kila baada ya dakika 67. Kwa hiyo unaweza ukaona safu ya ushambuliaji wa Simba imekuwa nzuri kuidhidi Fountain Gate Princess. Lakini kwa upande pia wa kuruhusu magoli, Simba ameruhusu goli 5 katika mechi 6, lakini pia Fountain Gate Princess ameruhusu goli 8. Kwa hiyo unaona bado safu ya ulinzi ya Simba iko imara zaidi ya Fountain Gate Princess. Kiufupi, kwenye numbers Simba iko better than Fountain Gate Princess. Kwa hiyo kama tutaingia kwa numbers, Simba tunampa karata yetu moja kwa moja.
Lakini mpira ni kitu ambacho tofauti na mpira lazima uheshimiwe na una njia zake pia. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea katika siku ya mchezo.
Yes, Mwalimu Wasenga alivyotaja uwiano wa dakika kwa kila timu kufunga nikashituka kidogo. Hii inakubidi uende deep, uwe mtu ambaye unachimba sana. Jambo zuri sana hili. Sasa turudi hapa kwa msimu uliopita wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Simba Queens ambao walishinda michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini. Labda hii inaweza ikawa jambo ambalo Fountain Gate Princess unajaribu kuona kama wanaweza kusitisha huu uteja, au hii inatoa nafasi sasa ya Simba Queens kujiamini moja kwa moja, wanaweza kukifanya kile ambacho walikifanya msimu uliopita.
Nadhani kimsingi Simba Queens wamekuja kwa ajili ya kushinda. Ukiangalia kwa nafasi ya pili wana nafasi kubwa ya kukaa pale juu wakishinda ile mechi, endapo matokeo yote ya JKT hayatakaa upande wao. Kwa hiyo Simba kwa sababu wanautaka ubingwa, nadhani mechi wao watakuja kwa njia ya kutafuta matokeo. Lakini Fountain Gate Princess kwa sababu kwa numbers bado wako chini kwa points, lakini safu yao ya ulinzi bado haiko vizuri, safu yao ya ushambuliaji bado haiko vizuri, kwa namna timu nzima bado inajitafuta. Mimi ningependelea Fountain Gate Princess wangeingia kama underdog. Waingie kwa ajili ya kumsoma mpinzani, watulie kwanza, wa relax kwa ajili ya kumfrustrate mpinzani walau mpaka kipindi cha kwanza kinaisha ikiwa bila bila, Simba akiwa na maswali mengi ya kujiuliza anafungaje kipindi cha pili, ndipo Fountain Gate Princess anaweza akaja akawafrustrate pia Simba. Lakini tuna ingizo jipya kwenye timu ya Fountain Gate Princess, Joelle Bukuru ambaye alikuwa mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anawafahamu Simba, anawafahamu mechi kama hizi wanajiandaje.
Na hapo ana Nosheti pia ambaye ni mlinzi wa kimataifa kutoka Burundi ameongezeka pia.
Yeah, na Anosheti.
Mechi iliyopita dhidi ya JKT Queens, licha ya Fountain Gate Princess kupoteza, alifanya kazi kubwa pia.
Yeah. Yes, alifanya kazi kubwa especially kwenye aerial balls. Mipira yote ya juu ilikuwa haipiti mbele ya yule beki. Kwa hiyo wale ni wachezaji ambao walikuwepo mechi zote mbili za msimu uliopita, wanafahamu Simba wanafanya maandalizi ya namna gani kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo wanaweza kawa msaada kisaikolojia, lakini pia kwa ushauri kwa vijana wa Fountain Gate Princess jinsi ya kujiandaa na kuja na mpango mkakati gani wa kushirikiana na walimu ili kuona wanawezaje kujitafuta au kujitoa katika hii trend ya kusuluhu na kupoteza michezo na angalau kupata ushindi.
Yes, sawa. Turudi hapo kwenye safu za ulinzi za timu zote mbili. Ya Simba Queens wakiwa wameruhusu magoli 5 na Fountain Gate Princess, kumrazi Yanga inanikaa sana, sijui ina shida gani. Fountain Gate Princess wakiwa wameruhusu magoli 8. Ukiangalia uwiano magoli 5 kwa magoli 8, utofauti ni magoli 3 hapa. Kwa hiyo inamaanisha kila timu ina uwezo kuruhusu goli. Hii inaweza ikawa faida kwa timu zote mbili.
Of course, ukisema tuangalie kwa namba za defensive, Fountain Gate anaweza kupata goli mbele ya Simba. Lakini pia kwa upande wa Simba Queens anaweza akapata goli mbele ya Fountain Gate Princess. Lakini safu ya ushambuliaji ya Simba isetu hatuwezi kuibeza, imekuwa bora
Hapo kwenye safu ya ushambuliaji hapo umeniogopesha hata mimi.
zaidi. Simba Queens mpaka sasa wana hat-trick 4 kwenye mashindano kwenye ligi kuu ya wanawake ndani ya mechi 6. Hat-trick 2 amepiga Aisha Mnunka, lakini hat-trick moja amepiga Asha Jafari, lakini hat-trick nyingine amepiga kwenye mechi ya juzi dhidi ya Alliance, amepiga Super Gentric.
Yes, ni mchezo wake wa kwanza bila shaka, wa pili toka arejee kutoka nchini China.
Yes. Ni wa pili. Yeah, alipiga hat-trick pale. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya Simba ni hatari. Magoli 23 katika mechi 6 sio jambo la kubeza. Kwa hiyo Fountain Gate Princess lazima wajiandae namna ya kuikabili safu bora ya ushambuliaji ya Simba Queens.
Okay, sawa. Labda katika michezo ya karibuni ambayo Fountain Gate Princess wamecheza wakiwa katika dimba hili la Jamhuri, wameshindwa kupata matokeo mazuri wakiwa hapa nyumbani, wakicheza michezo takriban mitatu ya nyumbani bila shaka, wakishinda mchezo mmoja dhidi ya CSA Queens, wakipoteza nadhani wamecheza michezo minne ya nyumbani.
Wamepoteza michezo miwili lakini wamesuluhu mchezo mmoja.
Ndio. Yes. Hii naona ni deni kiasi gani kwa Fountain Gate Princess ambao msimu uliopita ulikuwa ni uwanja ambao mpinzani akikanyaga bila shaka na mambo mengi ya kujiuliza.
Kikweli Fountain Gate Princess baada ya kutoa wachezaji wake muhimu kama Kalista John, Joyce Lema, Na wengine ambao wameenda JKT sasa wanajitafuta. Ina maana bado wapo katika kutafuta chemistry ya timu, kutafuta muunganiko, kutafuta combination ambayo itairudisha Fountain Gate Princess katika ubora wake. Wote tunafahamu kwamba mabadiliko pia benchi la ufundi amechangia. Kabla ya mechi ya JKT Queens, mwalimu wa Fountain Gate Princess alibadilishwa. Alianzia rasmi kwenye mechi ya Geita Gold ambao walitoka 2-2 kule mkoani Shinyanga, mkoani Geita. Kwa hiyo mwalimu bado anajitafuta, ikiwa ni mechi yake ya tatu baada ya mechi ya kwanza kucheza na Geita na kusuruhu 2-2, lakini mechi ya pili akacheza na dhidi ya JKT ambaye ni bingwa mtetezi, lakini akapoteza kwa goli 1-0, lakini alionyesha kiwango bora sana mechi ya JKT. Nadhani wadau wa soka mbalimbali wengi walisema hatumdai kwa performance aliyoonyesha dhidi ya bingwa mtetezi. Lakini pia anaenda kujiuliza maswali mengine kwenye mechi ya tatu dhidi ya timu bora zaidi ambayo ni Simba Queens. Kwa hiyo nadhani ni mtihani mgumu ambao mwalimu amekutana naye katika mechi zake tatu za kwanza. Mechi ya kwanza kucheza na Geita, ya pili JKT, ya tatu Simba, alafu ukisema tukufanyie evaluation tutakuwa tunakuonea.
Na ukiongeza baada ya Simba anafuata Bunda.
Baada ya Simba anamfuata Bunda, Bunda Queens surprise package kwenye ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo mwalimu bado ana nafasi ya kujiuliza dhidi ya mechi ya Simba. Aidha nadhani sare itakuwa bora kwake, lakini pia kama itapatikana nafasi basi ushindi utakuwa bora zaidi ili kurudisha ile hali ya kujiamini kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwa wachezaji.
Okay, sawa. Nadhani mpaka kufika hapo utakuwa umepata picha halisi kidogo ya namna ambavyo mchezo huo wa ligi kuu wanawake Tanzania Bara siku ya Februari 2 utavyokuwa na namna ambavyo utakuwa na mvuto mkubwa. Mimi nikukumbushe tu mchezo huu utakuwa mbashara kupitia FGA TV pale YouTube. Cha kukifanya, ingia mapema, subscribe, subiria notification itakavyoingia ili uweze kutazama mchezo huu mbashara kabisa kupitia FGA TV. Lakini nikukumbushe wakati wowote ule ambao unatazama matangazo haya kupitia FGA TV, nikukumbushe sisi hatuwezi kufanya kitu chochote kilicho bora bila udhamini mkubwa wa shule za Fountain Gate zilizopo Mwanza, zilizopo hapa Dodoma, pale Morogoro pamoja na jijini Dar es Salaam. Hivyo nikuombe endelea kukaa karibu nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazohusu Fountain Gate Academy.